Starbrand TV.
Kama unavyojua Harmonize amekuwa akitrendi ndani ya siku hizi mbili tatu, amehakikisha jiji la Dar es Salaam pamoja na Tanzania kwa ujumla likimtazama yeye kwa kile ambacho anakifanya. Na Harmonize amezua gumzo sana mtandaoni kwa penzi lake ambalo analipambania, kama tunavyomjua shemeji yetu KAJALA, au kwa upande wake anaweza kusema ni ex, kwa sababu kila mtu ashaamua ku move on katika maisha yake. Na mimi sikutegemea kama Harmonize angefanya hiki kitu kwa sababu mtu kama KAJALA ashaamua ku move on na anafanya vitu vyake, na hata yeye pia Harmonize ali move on na kufanya kitu chake ambacho tulikiona pia, ikiwemo muziki pamoja na mahusiano yake mapya ambayo alikuwepo naye Brianna kabla ya kuachana pamoja kati, na kila mtu aliamini kwamba kila mtu ameamua kufanya maisha yake. Sasa Harmonize kutoka kwenye Instagram yake leo ameitaja bei ya lile bango ambalo siku zote tumekuwa tukilizungumzia, limeandikwa Lovers, akiwepo yeye pamoja na KAJALA, na lile bango bwana ndo limezua gumzo mpaka inasemekana kwamba lile bango litaenda kutolewa na KAJALA na watu wameshaandaliwa kwa ajili ya kwenda kulichoma moto lile bango. Sasa leo Harmonize akiwa amepita katika mitaa ile, ameandika maneno fulani kwa kupitia Instagram yake, amepiga picha lile bango na ameandika maneno ambayo kiukweli ukiyasoma pale inaonekana pia alilibandika lile bango kwa maana kubwa sana, ikiwemo kila mtu ajue jinsi gani anavyompenda KAJALA na jinsi gani ambavyo alitamani kila mtu aone kile ambacho amekifanya kuonyesha kwamba anampenda KAJALA. Sasa hili bango bwana, hakuna mtu alikuwa anajua bei ya hili bango na limewekwa kwa muda gani. Sasa Harmonize leo ameamua kuweka wazi kupitia Instagram yake na kusema kwamba hili bango lipo kwa miezi 6, yani litakapo kwa miezi 6 na gharama yake ni milioni 12. So kitotototo, ni hela ndefu sana ukiangalia kwa maisha ya sasa hivi, milioni 12. Hiyo yote ni kuonyesha jinsi gani anavyompenda KAJALA, na mpaka sasa hivi KAJALA hajaonyesha respond yoyote ya kuonyesha kwamba amekubali msamaha ambao Harmonize ameufanya, na inasemekana kwamba Harmonize ametuma watu wengi wakaongea na KAJALA kuhakikisha mahusiano yao yanarudi kama zamani. Na Harmonize kama unavyojua ameamua kutiririka vitu vingi ndani ya siku hizi mbili tatu, kuonyesha upendo ambao upo kwa KAJALA kwa sasa hivi. Na Harmonize amepost picha za maua kama unavyoona hivyo, hiyo yote kumuonyesha jinsi gani anavyompenda. Sasa nini comment yako kuhusiana na hiki ambacho anakifanya Harmonize? Dondosha comment yako hapo.